الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. صدق الله العلي العظيم. وما بعد. أيها المشاهدون الكرام, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mwaka huu tena ametuletea mwezi wa Rajab na tumeshuhudia tukio likitupita hivi hivi la Isra wal Mi'raj. Ama kwa kweli ni tukio kubwa mno. Hili ni tukio kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasafiri kwenda Isra wal Mi'raj alipita sehemu akaona laqad raa thawrun adhim, aliona maksai, aliona ng'ombe mkubwa akitoka katika shimo dogo mno, lakini akataka kurudi pale kwenye lile shimo, la yastati, akawa hawezi kurudi pale. Akauliza, ma hadha ya Jibril, jambo gani hili? Akaambia, hadha mithlu rajulun min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika umati wako. Yatakallam, ananena, anazungumza neno kubwa, lakini ukubwa wake baya, kubwa lakini ukubwa wake baya ilo neno. Kisha baada ya hapo anajuta, kwa sababu lile neno inawezekana akalizungumza likapasua moyo wa mtu au likavunja kabisa ndoa ya mtu. Akajuta sana juu ya lile neno, akatamani kulirudisha mdomoni, lakini hawezi. Waimbaji wa Kiswahili, kuna mwimbaji mmoja asema neno halirudishiki mdomoni. Maneno yanaumba. Kuingia katika Uislamu mtukufu ni maneno, na hata kutoka katika Uislamu ni maneno. Ulimi ni mlaini sana, lakini unaweza ukavunja ndoa imara. Ulimi hauna mfupa, lakini unaweza ukavunja moyo. Ulimi ukitumika vibaya ni hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoona shari za ulimi akawekea mageti mawili, geti la meno na lipsies, ili kusudi utoke kwa tabu na ukaongee kidogo urudi. Lakini jinsi ulimi ulivyokuwa na shari, unavuka mageti yote haya na bado unakwenda kuzungumza. Mwenyezi Mungu ametupa adhan, ametupa udhnain, masikio mawili na mdomo mmoja, ili kusudi tusikie sana kuliko kuzungumza. Lakini badala yake sisi tunaongea sana kuliko kusikiliza. Na hata tukisikiliza, hatusikilizi kwa ajili ya kuelewa, tunasikiliza kwa ajili ya kuchallenge, kukosoa. Haya ndio matatizo ya ulimi. Ulimi unajenga, ulimi unabomoa, ulimi unafarikisha, ulimi unaunganisha, ulimi unabariki, ulimi unalaani, ulimi unahuisha na ulimi unaua. Ulimi hata ukimsikia mtu aitaka afe kasomea ruqya kapona, ni ulimi ndio umesoma. Tamam. Na ndio maana viungo vyote vinautambua ulimi nafasi yake. Yaani ulimi una nafasi kubwa katika mwili. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fa idha asbaha al-insan, akiamka asubuhi mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha, basi viungo vyote, fatukaffiru lisan, vyote vinaanza kumwelekea ulimi. Fataqul, vinaninaje? Ittaqullaha fina ayyuha lisan, basi muogope Mungu kuhusiana na sisi ewe binadamu, ewe ulimi. Fa innama nahnu bika, sisi wote tunakutegemea wewe. Inistaqamta istaqamna, ukisimama sawa sawa sote tunasimama sawa. In wajajta wajajna, wa inistaqamta istaqamna, ukienda hovyo wote tunakwenda hovyo, kwa sababu wanasema mdomo humponza kichwa.
Utakuta ulimi ndio umetia maneno maneno, alafu baada ya yale maneno maneno unakuja kuzibuliwa kibao cha shavu. Hata ulimi hau kwamba wallahi miujiza mikubwa. Yaani ulimi umetoka afu unakuja kukatwa mtama. Mguu umehusika vipi? Sasa viungo mapema asubuhi, Mtume na asubuhi vishasema. Asubuhi sema tu wewe usikii. Ulimi Allah Allah, angalia wala hataki kupigwa sisi. Maana usikia ngumi ya tumbo. Wafikiri hata hao watu wa boxer mulaqim wanaingia uwanjani kina nani Mandonga. Unajua Mandonga? Sawa, mfano wake hivi sawa. Simsemi, yani nasema wale watu wapiga ngumi. Sawa. Mara nyingine mtu anaingia na mtu hata si size yake lakini katamba sana. Umesha sasa, alafu anaenda kuoneshwa kazi. Ulimi bwana una habari nyingi sana mashallah. Ulimi basi utumike matumizi mazuri. Naomba nitumie matumizi ya ulimi leo vizuri na kuelekezeni kupitia ulimi wangu tiba salama salimini. Kuna maradhi yanaitwa arthritis, maradhi ya jawarihia wal idhama, maradhi ya mifupa. Mifupa inauma, lakini pia kiuno, mgongo, bega, magoti, hasa magoti. Kuna baadhi ya watu vyoo vya shimo hawaviwezi. Ni kweli vyoo vya kukaa ni starehe, lakini kuna dharura, kuna emergency. Umesafiri we na basi, na kama umesafiri ni choo usichokitambua, si vizuri kupata choo cha kukaa. Kuna maradhi watu hupata kwa mapaja humo, maradhi yanaambukizana. Sawa eh? Kweli msafiri kakiri, lakini sehemu nyingine si sahihi wewe kukalia kila choo, lazima ukae chini. Sasa miguu inasumbua, miguu inasumbua, magoti yamejaa maji au yameisha water. Hata nundu za ngamia zile zinatibu vitu kama hivi. Sasa kuna baadhi ya mti unaitwa mtamba. Kuna mti unaitwa mtamba, ukichanganywa na vitu kama shairi. Yaani kuna dawa kutengenezwa kwake inapikwa shairi na inapikwa na zeti zaituni. Alafu kuna baadhi ya vitu sikubeba karatasi yangu nimevisahau. Basi hivyo vikitengenezwa vinaweka ule uroto wa asili ule, yani ile wanahitaji ile ya kulainisha ute mpaka mtu ambiwe ale kongoro. Sasa mara nyingine kongoro hatuna hela yake, supu ya kongoro. Sasa utakula kiasi gani ili isaidie? Japokuwa wengine miguu ile akikaa kwa sababu ya wingi wa masturbation. Mtu masturbation usione hivi hivi, hatari kweli kweli. Tendo la ndoa unaweza ukafanya mara moja, lakini mtu wa masturbation anaweza akafanya mara 6 mpaka akawa anatoa damu. Yaani ina kama kalana fulani. Sawa eh? Mtu anakwenda sana spidi, anatumia nguvu nyingi, anaichosha akili. Basi utamsikia akikaa kijana mdogo, lakini unasikia huyo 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 huyo. Athari kubwa sana. Hizi sperm zina kazi nyingi mwilini. Takiwa ukinyosha, kuna mtu akinyosha mkono wake utafikiri unavunjika kama roboti. Takiwa kilaini. Hivi vitu Mungu kaviumba automatically. Sasa kuna kamea kashairi. Alafu shairi ufikiri nini? Ngano bana. Tamam? Alafu mbali ya vyote kuna mtamba, kuna. Basi nimeitengeneza dawa hii inaitwa Ataraqiya. Sawa. Ataraqiya. Mitulingi ya shingo, mitulingi ya shingo. Ataraqiya. Kule anasemaje? Fa idha balaghati taraqi. Mitulinga ya shingo hii. Basi hii inasaidia sana hii. Lakini pia kiboko yake inasaidia pamoja na idhama. Hii imechorwa kabisa uti wa mgongo. Hii dawa inaitwa idhama. Inatoa na kutibu maumivu ya mifupa kwa haraka sana. Inatibu maumivu ya pingili. Tena hizi pingili saa nyingine miguu inawaka moto, na chanzo cha miguu kuwaka moto kwa sababu mtu kakaa muda mwingi sana ofisini pale ana edit tu. Sasa zile pingili ni spinal cords wanaita, zikisagika zinasababisha miguu kuwaka moto. Na kuna mtu amewekewa ubao au kafanyiwa operesheni. Asikate tamaa na rehema za Mungu. Sisi tunasema kwetu nkupona kabisa.
Kwa sababu tushapata watu hao ambia bwana nishafanyia operesheni, bwana ni matatizo mimi mgongo na hakai. Basi zamani tulikuwa tukifanya kwa hijama, na mwezi wenyewe wa Isra huu kila mbingu Mtume swalla salam alikuwa akipita alikuwa akilazimishwa akikumbushwa watu wafanye hijama. Lakini hijama ni nzuri sana, ila watu wengine wanaogopa vile vijinyembe vile. Sasa nilivyoona kuna baadhi ya watu wengine wanaogopa vile vijinyembe vya hijama au vijisindano, japo haviumi. Basi tukatengenezea dawa hii hapa ya idhama. Hii idhama unakunywa bila kutiwa kijinyembe, lakini pamoja na ataraqia. Hizi zitumie zote. Kwa hiyo hapa shekhe ameeleza, anasema inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili. Zikishika hizi hata wababa hawako sawa sawa. Yaani kuna mtu anakuja analia, ambia da shekhe, nilikuwa naona nimepona. Jana nimemkabili mke wangu, we ililia tu kajua hapa tena inna lillah. Kaja ufikiri kaja hivi yani. Sasa si unajua tena ndoa yenyewe ilikuwa ya ukewenza, atakuua huyo, si amtulinye. Kaambia sasa ataishi vipi katika hali hiyo? Basi nikamwambia kainywe hii dawa wiki moja tu, kuanzia siku ya kwanza. Akamwambia ah, shekhe, ile dawa nzuri bwana, dawa nzuri. Sasa yale mazoezi, nikamwambia inshallah maliza kwanza dawa, mbona una haraka? Maliza dawa, zoezi zitaendelea. Tamam. Alafu inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu. Alafu hii mgongo na kiuno pia, mtu akiwa na gesi kali tumboni sababu ya ulcers pia inasababisha mgongo. Huyu anaweza akajua na tatizo la mgongo, lakini kumbe tatizo ni vidonda. Hii hapa ambayo iko na mtamba pia ina unga wa parachichi. Unga wa parachichi unakausha ulcers. Kwa hiyo pia papo kwa hapo kama una madonda ya tumbo pia itakusaidia. Jazakallah khair. Lakini pia maumivu ya magoti, kukosa uoute, lakini vidonda vya tumbo vishaandikwa na kutoa uchovu mwilini. Na hii nayo imeandikwa hutibu maumivu ya misuli, hutibu haraka kiuno, hutibu ganzi, hutibu maumivu yote ya mwili. Jambo ambalo halijaandikwa hapa na kuongezea. Pia ni dawa nzuri hii ya tarakia ya kumbukumbu na uchizi ule ambao haujakomaa, chizi fresh. Kwa hiyo mtu pia akiwa na matatizo ya kumbukumbu, shairi pamoja na zeti zaituni inasababisha memori yake kukaa vizuri. Lakini sasa kuna kitu kama ka PPF fulani hivi, ka kitu kazuri hapo, ka amazing fulani hivi, aka ka kitu aka, hii inaitwa jawarihia. Hii dawa hii inamfaa mtu kuchua, yani ile sehemu ya, yani ukiwa unaumwa kichwa basi ukipaka tu hivi alhamdulillah. Ukiwa unapiga chafya nyingi mafua, ukiweka tu hapa yanakata. Kifua kinauma, hata cha mtoto unachukua unasugua hapa. Hayo magoti yanauma, unafanya hivi. Manake hii dawa inaingia ifike tumboni ianze kutibu, inaitatibu, lakini ile kupunguza maumivu, ile first aid. Si unaona hata mtu akifika hospitalini kwanza anapewa dawa za kuondosha maumivu. Hata wewe jino linakusumbua, linauma jino, issue ni kuling'oa tu, hakuna mjadala. Lakini kwa nini unakunywa kwanza Diclopa? Kwa nini unakunywa kwanza Headaches? Kwamba punguza maumivu, kwa sababu mtu hawezi muda wote anaugulia, kwanza apunguziwe maumivu. Na hii kupunguza maumivu mara nyingine inaisha kabisa. Kwa hiyo sasa, mwenzangu na mimi mwenye matatizo ya mafua makali, magoti, arthritis, maradhi hayo niliyoyataja, basi nunua hii dawa inaitwa Idhama na Tarakia pamoja na hii. Hazijamrudisha mtu nyuma. Kama mnavyojua mimi sina udaku kwa hapa nilipofika tena, kitu kama hakina uhakika hakisaidii, sitaji kukitaja hata kidogo. Kuna aibu mtu aseme shekhe mzima dawa hazina kitu. Huwa hatutaki aibu za namna kama hiyo. Mimi huaga nikiambiwa dawa ni nzuri naifuatilia, naangalia side effect yake, haina tatizo, ni dawa baridi. Kwanza silence nawapa watu ninaowaamini. Nikiona watu wamepona, wamepona. Maanake hutakiwi kutoa vitu kwamba tumefanya tafiti. Maana ya tafiti, leo umegundua vingine, kesho unagundua vingine. Hakuna tafiti katika miili ya watu. Kwanza ushaona watu wamefaidika nayo kwa muda mrefu, sasa waeleze watu ili watu waje kuondosha matatizo yao. So mtu hata kama utampa bure lakini simponyeshe, unamsumbua. Sicheze na mtu na muda wake pia vile vile. Sasa dawa hii karibuni muipate inshallah, msikose dawa hii. Na ili msikose hii dawa biidhnillahi alkarim, Naomba nikupe namba hizi, nikupe namba, utanipigia kwa namba hizi inshallah, popote ulipo. Mkono wetu ni mrefu sana. Hizi hapa nafikiri na unaziona hapo zilipo namba hizi. Barakallahu fik. Na tamam, umeziona zote hizi namba hizi. Naomba pia nikutajie namba hizi kama hutojali, pole kwa muda wako. Hizi ni namba za Othman Michael Kupaza. Namba ya Vodacom ni jumlisha 255 764 18 50 48. Hizi nazitaja Kiswahili tu, nazitaja Kiswahili tu kwa sababu kuna watu wengine haya Mungu anawaona, lakini barakallahu fihim. Lakini mtu kaangalia kipindi changu, lakini ndio hivyo ananiongelesha Kiingereza kitupu, alafu mwisho wa siku anakaa Kenya tu, wala hakai mbali. Haya, jazakallah khair. Na wengine ananiongelesha Kichina, sasa hichi kipindi sijui alikisikiaje. Jazakallah khair, jazakallah khair. Haya, tutaenda hivyo hivyo. Tigo ni jumlisha 255 07 75 78 85 94. Airtel 0 jumlisha 255 692 420 091. Namba ya mwisho Halotel jumlisha 255 615 300 245. Jazakumullah khair wa ila liqa.